Bwana asifiwe. Mmeshoka? Wamama wasishoke. Wamama msilale, lale lale. Nyinyi. Ni basi mimi naitwa Simon Ndirangu Githinji na ninampenda Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ambaye amekuwa akinihudumia mpaka wakati huu, na ninamshukuru sana sana kwa wema na fadhili zake ambazo amekuwa akinipatia mimi mwenyewe. Kila siku mimi naona mkono wake ukinishika na kuniongoza. Na furaha kuu kuwa hapa tena hapa Eastleigh, hapa si pageni nami, ingawa bado kuja nilikuwa nikikumbushwa na mzee mmoja hapa, nimekaa sana ati tangu nilipostaafu, basi ni kama nilistaafu Eastleigh. Sikustaafu kuja Eastleigh na hata sikustaafu kazi ya Mungu, nilistaafu ofisi ya PCEA. Bwana asifiwe. Maana hata PCEA iko na ofisi yake, na hiyo ndio tu. Hivyo ni kusema ya kwamba hata kama tunaenda tumestaafu, we are not expired yet and we are still pushing on. Na bado tunaendelea, maana Mungu ni mwaminifu katika hali ya kutenda kazi. Kila mtu kuna kila kitu na wakati wake, si ndio? Kila kitu kwa Yesu amesema kila kitu na wakati wake, na ikifika wakati wa ustaafu basi liwe liwalo. Na ndiposa naona hapa unaweza kuona jamii mpya, wale waliokuwa wazee wa zamani akina nimeona uwe ni pale, nimeona wazee wengine hapa, wakae kando ili kukaliwe viti na watu wengine. Hivyo ndivyo mambo inavyoendelea, na kwa hivyo si kitu kigeni. Hata akina Paulo na akina Mathayo na akina Timotheo si walienda? Kama hawangeenda sisi tungefanya kazi gani? Si unaona? Kwa hivyo kustaafu ni uondokee mwingine, kazi ya Yesu iendelee. Na ndiposa nasikia hata wasomi pale wanasema injili iendelee, injili inaendelea, uwe uko ama hakuna. Bwana asifiwe. Mupokee salamu kutoka parokia ya Kasarani Central Parish ambayo nimekuwa nikihudumia kwa wakati, na wale tulipokuwa nao kwa chama jana, basi wakaniambia nikija niwasalimie wale wa hapa. Bwana asifiwe. Huko ndiko mimi ni wa Nairobi North, na nyinyi ni majirani wetu, na tunazidi kuwapenda, na sisi tunajua mnatupenda, lakini tuna juhudi kila hapa. Wale walioko katika Nairobi zote ni wale ambao wanaangaliwa na watu wale walioko huko kwingineko, wakifanya kazi kulingana na matendo yao na mali yao. Basi ni nashukuru Mungu kwa sababu ya mchungaji wenu Dr. Gathairo, Reverend Dr. Gathairo, ambaye aliniuliza nije tukae pamoja nanyi na niwapatie Holy Communion na tena tuongee neno lake Mwenyezi Mungu kulingana na vile anavyopenda. Noguo ni kuga atĩ tũrĩ o kanitha-inĩ witũ wa Presbyterian na maũndũ maitũ nĩguo mathiaga. Rĩrĩa ndakinya haha nĩnyendaga kũina rwĩmbo rũrĩa njugaga nĩruo national anthem yakwa, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ yake, na wakorwo ũtarĩ wethe, tondũ ona wakinya igũrũ nĩũkaiguaga arĩa mokaga kũina haha matindaga makiuga weka tiraki number 4, weka tiraki number 5. Ona wakinya igũrũ nĩũkerwo uge tiraki ĩrĩa ĩgwĩkĩrwo nĩgetha ũkagũe ngandi, wakorwo ũtarĩ ũkamĩkagũa gũkirĩtwo. Nĩ kaba mũndũ akĩmenyage rũrĩa agakĩina hĩndĩ ĩyo. Rĩu ũngĩgakĩigua rũrũ ndĩrenda kũina rwainwo ũgakĩmenya Gĩthĩnji nĩ akinya. Onakorwo ti ũmũthĩ na ti rũciũ na ti oke. Nĩ ũndũ ũcio ndiragĩthiĩ atĩ oro na ihenya. Nĩgĩkorwo rĩu kũrĩ tũmũngũrio no mwĩre mũthikĩrĩrie kana nĩ rũkũinwo na kũu Gĩthĩnji ahota gũka ũmũthĩ, ti ũmũthĩ na ti rũciũ na ti oke.
Track number 251, nyĩmbo cia kũinĩra Ngai. Nyĩmbo cia kũinĩra Ngai tondũ ti cingĩ. Nĩnjiguaga gĩkeno kĩnene nĩ ũndũ wa ndeto njĩrĩtwo nĩ Ngai. Jesũ nĩoimire gwake igũrũ oke anjĩre Ngai nĩanyenda mũno. Nĩngũkena na ngoro yakwa, Jesũ na niĩ nĩtwendaine, tene ndatũire ndĩmũthũire, rĩu no kwendana na utihoru. Ũngĩkĩnjũria ngũmenya nakĩ atĩ nyendetwo nĩ mũrũ wa Ngai, niĩ ndakwĩra nĩ Roho mwega nĩwe ũmenyithagia ngoro-inĩ thĩinĩ tũine. Nĩngũkena na ngoro yakwa, Jesũ na niĩ nĩtwendaine, tene ndatũire ndĩmũthũire, rĩu no kwendana. Shaitani angĩkĩnginya hakuhĩ akĩendaga gũtũmanane, nĩngamũingata na ndeto ici, ithuĩ na Jesũ twĩ ndũgũ nũmu tũine. Nĩngũkena na ngoro yakwa, Jesũ na niĩ nĩtwendaine, tene ndatũire ndĩmũthũire, rĩu no kwendana. Rĩrĩa ngakinya igũrũ kwa Ngai, nĩngahotaga kũina atĩrĩ, ona ndamenaga Jesũ mũno, niĩ mũndũ mwĩhia no anyendaga tũine. Mũtinyinithie. Nĩngũkena na ngoro yakwa, Jesũ na niĩ nĩtwendaine, tene ndatũire ndĩmũthũire, rĩu no kwendana. Ithe mũtinithagia arĩa angĩ. Ona gaki yakwa nĩ ketarona mbei. Na arĩa mwaigua nĩ amũkenia mũnyone thutha ndĩmwĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Na furaha kubwa sana. Ni wega kwendana na Jesu tondu niwe huyu ndio haki yetu. Ni haki yetu. Tumepata Yesu Kristo anakuwa mwokozi wa maisha yetu. Na tuombe. Bwana, wewe uishie milele, twaja mbele zako adhuhuri hii masababu wewe hutayarisha meza kama walaji wako. Umewatayarishia watumishi wako hawa ili wasikie neno lako kulingana na vile unavyopenda. Na sasa Mungu, twaomba ya kwamba utupe nafasi ya kuvumilia ili tusikize neno lako na tulishike na tulihifadhi mioyoni mwetu, kwa sababu tuna kesho, na kesho yetu Mungu ni Yesu Kristo ambaye aliyesulubiwa msalabani juu ya dhambi zetu. Alisulubiwa ili tupate uzima na tuupate kweli. Basi kaa na kila mmoja wetu, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Basi tuko hapa tukinena hali ya kuwa Mkristo halisi pamoja na matendo yake. Tuwe na matendo ambayo yanalingana na vile mtu anavyosema. Ikiwa wewe ni manager na unaitwa manager, si kwa ofisi tu, hata nje unaonekana wewe ni manager. Na kwa hivyo huwezi ukawa manager kwa ofisi, unajua kumanage ama kutayarisha mambo ya kiofisi, lakini ufikapo kwako huwezi ukajua kutengeneza. Na katika masomo haya ambayo tumesomewa hapa, haya mawili yaweza onekana kama yako na tofauti kidogo, lakini yashikana. Kwa sababu hii twataka katika somo letu la kwanza tunaona Yesu Kristo mwenyewe akiongea hali ya Mafarisayo ambao Wenyewe waliketi katika kiti cha Musa. Musa alikuwa na yale amri 10 ambazo alikuwa amepatiwa na Mwenyezi Mungu, na walikuwa ni kama wanataka kuwa wanafunzi wa Musa kwa nje, lakini kwa ndani hapana. Walikuwa wanaambia watu wafanye mambo kulingana na maandishi ya Musa, lakini wenyewe hawakuwa wakiyafanya. Na hapo ndipo Yesu Kristo alipowaona na akaambia umati hali juu ya hawa watu, na waambia, kizeni mambo ya Musa, vile hawa Mafarisayo na waandishi wanavyowaambia, shikeni hayo. Walakini maana Yesu aliwafahamu, msitende kama wanavyofanya. Aliwajua kabisa, lakini alijua Musa alichokuwa nacho akifundisha ni amri zile 10. Na wakati hata mwingine inakuwa shida ile tuliyoko nayo katika kanisa ni kwamba tunajua kuna amri 10, lakini tukiambiwa simama hapa useme zote, ni nini muno magituka haha ma ha ni nini none moishie kuo, mnajua, you know the 10 commandments are there. And that is why we break the laws, because we do not know them. But once we understand them, we will respect them. Tutaziheshimu. Na basi ilikuwa tradition ya hawa watu wenyewe wafundishe wale ambao wanakuja kama nyinyi. Yaani mimi niwaambie nyinyi mpende Yesu, lakini kwangu sio mimi. Hapana, ni nyinyi. Nyinyi. Na wakati mwingine tunapata watu wa aina hiyo, Mafarisayo ndani ya kanisa, tunawaambia jameni, hii hali ya unywaji wa pombe tuache. Hii pombe itaua watu, imemaliza sigara hii imemaliza watu, wamekatwa miguu na mikono, wacheni. Na ukiingia kwangu, ukija jioni unanikuta vile nina starehe pale, mimi niko nayo, nakuwa Farisayo kabisa. Hata wakati mwingine unasikia mtu anakuambia ya kwamba wewe wacha wizi, na yeye yuko kwa ofisi fulani anaiba na kalamu. Ati mwizi ni yule anakimbizwa hapa, sio yeye. Si hawa ni Mafarisayo pia? Hawa ni Mafarisayo. Tunaambia watu waache yale, na hayo yote yako katika amri 10. Mafarisayo wanawaambia kwamba washeni katika hali ya hii tunasema kuradarada huko kwa manyumba ya mipango ya kado. Na baadaye unakuta mtu yuko pale unajua Kikuyu ilisema mukungia korire muchemi uyu aroko nake magatirimana uguthiaga kawe na uguthiaga kuyu, unajikuta maana nyinyi Mafarisayo ambayo mnanena mambo ambayo hayashikamani. Na ni lazima tujue tu mambo ya kunena ukweli. Yesu Kristo yeye hakusema yeye hataki yale yanafundishwa na Mafarisayo. Ya kwanza haikuwa yao, yalikuwa ya Musa, na Yesu alikuwa anajua hayo ni gani. Na kwa hivyo ndiposa akaambia watu fuateni. Twataka kusema hivyo, ingawa twaweza kuwa Mafarisayo tukiwa kando hii ama ndani yenu, sikizeni neno la Mwenyezi Mungu vile ilivyo. Akisema dhambi iachwe, dhambi iachwe. Nisipoacha mimi mwenyewe, mimi pia natafuta ufalme wa mbinguni kama wewe. Ukiangalia wale wasomi, wale wanafunzi wakiwa katika madarasa, mwalimu wakati mwingine anawapa, kuna wengine wanaitwa prefect. Prefect. Na prefect anakaa pale, anaona yule ndio anapiga kelele, yule ndio anatenda hicho.
Yule ndio anapigana na yule, alafu anakuja na ripoti. Huyu pia hata kama ni prefect, akisahau yeye siku moja naye pia atafanya mtihani, awe kazi yake ni ya kuangalia watu, hata naye ataanguka kama wengine, because he will do the same exam. Hata sisi wale tunaowahubiria ni kitu kingine, lazima hata sisi tutasimama katika kiti cha enzi na tunene yetu. Tusije tukawa mafarisayo wa siku hizi, mafarisayo ambao wanaambia watu wao kuna mbinguni lakini hawaendi. Kuna wakati mwingine hawa mafarisayo wakati wanapotenda haya mambo yote wanataka kujionyesha, waonekane wenyewe, lakini Yesu Kristo haonekani ndani yao. Wanajionyesha ni kama mikebe tu, lakini Yesu hayuko ndani yao. Na ndiposa katika maandishi tunaambiwa ya kwamba wale wanafungia wengine mizigo mizito, lakini hata kidole chao hawapeleki pale. Tuacheni kufungiana mizigo, mizigo ambayo najua mzee hawezi akabeba, mke hawezi akabeba, na kidole wewe huwezi ukaingiza pale, wewe unamfungia pale na wewe unafanya mambo mengineo. Wale ambao wako na wazazi, ni lazima tujitahidi kujua ya kwamba hawa wazazi wako tuko kwa sababu wazazi walikuwako, na hakuna mtu aliyekuja katika dunia hii bila mzazi. Ndiposa hata siku hii ya leo tunafurahia kuwa na Mother's Day. We are proud. Hata kama alikufa miaka kama 40 kama mamangu, mimi bado namfurahia, ni mama yangu, awe huko awe pale awe hapa, maana yeye siku kama si yeye mimi singalikuwako. Na ni lazima kuheshimu, tusije tukawa sisi tumafarisayo wanaojiweka ya kwamba sisi hatuwezi tukawa kama wale kuwa wazee, na kwa sababu sisi tuna ujana wetu. Na wale wanaojua katika Biblia, tukiangalia katika kitabu cha Isaiah 4, the book of Isaiah, mnaona wale watu ambao walikuwa wanajiita wale akina mama walikuwa pale, mstari wa kwanza hadi hapo mbele kidogo inasema hivi: when the time comes, when the time comes, 7 women will grab hold of one man and they say, we can feed and clothe ourselves, but please let us say you are our husband, so that we won't have to endure the shame of being unmarried. Hawa ni akina mama tunaambiwa saba saba kwanza kwa mwanaume mmoja. Nafikiria hawa walikuwa wametoka huko kwa Gathoni wa Mushoba. Hawa waliingia kwa mzee mmoja tena wakasema tutaolewa sasa. Walikuwa wamesikia hiyo na wakapitisha kwao. Wacha sisi tuitanishwe na wewe. Mafarisayo wakuitanishwa na Yesu, lakini wanasema hali ya kula na kunywa na kuvaa ni yetu, don't worry. Wewe Yesu sijali. Nikitoka kanisani si unaona hata mimi hata video ya kwako juu nimekuja hapa na nikatoa sadaka. Kwani hata wewe ona ũngĩgathiĩ kwĩrigithia ndigakiuge hingũrĩrwo wone nĩ ndahothete. Nĩ wakĩhothire ngoro. Mbeca wahotha ciarĩ ciaku. Thĩ nĩ ya Jehova, Thaburi 24, na mabũrũri na indo iria ciĩkuo. Na ũraria ũhoro wa mbeca. Mnakumbuka kuna siku moja ndugu moja alienda pale kutaka kununua Roho Mtakatifu kwa akina Simon, si ndio? Lakini aliambiwa ũrothiĩ ũkagũrũke nacio kagwe nacio na kũguo na mbeca ciaku, enda ukapotelee huko. Kwa hivyo ni lazima sisi tuangalie sisi ni wapi tunapoteza njia, Ni wapi tunapoteza? Unaitanishwa na Yesu, lakini wewe hamuko pamoja na Yesu. Wewe uko peke yako, unafanya lako. Na sio hayo tu, katika Warumi chapter 1, Romans, Warumi nayo ina maneno haya ambayo yaliandikwa na Paulo kwa Waroma kwa sababu ya mambo yale aliona wanatenda. Kwa sababu aliwajua vile walivyo, na akajua hawa watu ni watu wanaopenda kumwabudu Mungu, lakini matendo yao ni kama Mafarisayo. Sorry, Romans chapter 1. Na mstari inasema hivi, mstari wa 21 yasema hivi katika Romans, they know God, but they do not give him the honor that belongs to him, nor do they thank him, nor do they thank him. Instead, their thoughts have become complete nonsense. Hey, hiyo si neno nzuri sana. You know? And their empty minds are filled with darkness. They say they are wise, but they are fools. Instead of worshiping the immortal God, they worship images made to look like mortal human beings, or birds, or animals, or reptiles. And the verse 24 is a matter of condemnation. And so God has given those people over to do the filthy things their hearts desire. And they do shameful things with each other. They exchange the truth about God for a lie. They worship and serve what God has created instead of the Creator himself, who is to be praised forever. Amen. Na akaandikwa hivyo. Hawa watu ingawa walimjua Mwenyezi Mungu, hawakutenda kama vile Mwenyezi Mungu alivyotaka. Walijifanya Mafarisayo. Neno wanalifahamu lakini hawatendi. Walipokataa kufanya hivyo, Mungu akawaashiria ili wawe wakitangaza maneno ambayo ni ya uongo mtupu. Mungu akawaashiria. Watu wanaweza achiliwa na Mwenyezi Mungu, na hasa wale wanaojua. Katika kanisa, wale watu ambao wanaiharibu ni wale ambao wanajua mambo lakini hawatendi kama vile maandishi inavyosema. We have to do our actions, our words, they have got to follow one another. Lazima zifuatane. Yesu, it is very important ya kwamba Mafarisayo wako wengi kanisani na wanaweza, Yesu Kristo akiambiwa aje awashughulikie, atawashughulikia. It is here that the Christianity we find professionals that the profession that you need to use here on earth, you are not even using it to glorify God with it. Kuna watu wanaweza kuwa wanajua kitu fulani, wanaweza saidia hata kanisani, lakini wenyewe wanasema tunajitolea. Wengine wajitoe, lakini sio hawa wenyewe. The professionals have got their space kwa kanisa, ili kanisa liendelee na liwe wawe wanafunzi wa Yesu Kristo katika mafundisho, maana Yesu Kristo alikuwa yuwafundisha. Na ndiposa unasikia tukisoma mambo yale yote tunayoyahitaji, Yesu Kristo anatuonya mbele katika 1 Corinthians chapter 10 ya kwamba sio vitu vyote ambavyo unavyoviona ambavyo vinastahili kuwa za maana kwako.
Unaweza kuona kama udanganyifu, unaweza kuona kama ni kitu cha maana. Utajiri, chuki, na hiyo tu unaiweka tu, ni kama unaiweka hapa. Lakini katika hiyo mambo yote hurudi tu katika miili yetu. Maana katika mwili huwezi ukajua ya kwamba huko ndani yangu, huko ndani ninachokiweka ni kitu ambacho hakiwezi kukusaidia wewe. Maana hiyo chuki huwezi ukaiona na macho. Nafisha, lakini naifisha kwa mwili. Udanganyifu wa usinifu na ufisha ndani ya mwili. Lakini si kusema una maana. That means that our bodies are our vehicles. Your body is your vehicle. You don't have to dump everything in it. Na katika gari yoyote ambayo inaendeshwa lazima inahitaji petroli, na usiweke gari ya diesel uweke petrol, ama ya petrol uweke diesel. Hauwezi ukaweka Ukristo na pamoja na dini zingine ambazo hazitakusaidia kuingia mlangoni wa mbinguni. Dini gani? Ukisoma yale maandishi tulisomewa ni kwamba kuna watu hata nao walikuwa na hirizi zao na haziwezi kujulikana ziko hapa. Hiyo ni dini moja tu uko nayo, na miungu nayo yaomba unayoiomba pahali fulani. Na tusipoiacha hii yote tutakuwa kama Mafarisayo wanaonena yote. If your body is your vehicle, ni lazima uwe ukiangalia kila siku. Kabla hujaanza kwenda, unaangalia oil, unaangalia kioo, unaangalia petroli, unaangalia hewa ya miguu, unaangalia kila kitu kabla hujaanza ignition. Mwili wako lazima uweke timamu, ili Yesu Kristo akija wakati wote anapata kile kilichoko huko ndani ni cha maana na ni cha kukusaidia. Katika hii mili chochote sio kizuri ya Wafarisayo. Wengine ni wale wanauzia watoto wetu, wana kinywa kikubwa huko nje wakisema madawa tumalize, tumalize pombe, na kwao wana maduka wanaouza kitu tunaita pombe, wanauza sigara, wanauza heroin, na wako watu wakubwa wakubwa. We do not have any choice but to leave them to God to judge. Hawa Mafarisayo wanatuambia tupigane na ufisadi. Na ndio wenyewe wa ufisadi. Hawa Mafarisayo tuna wanaotuambia ya kwamba sisi tufuate mienendo ya vile kulikuwa na wale wengine walikuwa mbele, lakini wao wenyewe hawafuati. Ndio wanatumalizia mambo yetu hapa. Miili hii yetu acheni ibebe Yesu Kristo peke yake. Sikusema Wafarisayo hawawezi kuokoka, walikuwa na nafasi na wako na nafasi, na ni lazima tuendelee pamoja nao. Maana kwa Mungu amesema ya kwamba yeye mwenyewe hataki kifo cha mtu mwenye dhambi, angependa yeye atubu na apate kuishi kwa maisha yake. Katika Wakorintho wa kwanza 13:1-11 ukienda kusoma tunaambiwa mambo ya upendo. Upendo huwezi ukawa nao kama hupendi Mungu, maana hata tuambiwa kwamba hakuna aliyeona Mungu yule tunayesema tunampenda. Lakini ukitaka kuona Mungu ni huyu jirani yako, ni huyu mnayekaa naye pale ambaye ameumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Katika Wakorintho wa pili 10:17 na 18, Paulo akaambia Wakorintho, iwapo Wewe unataka kujisifu, jisifu maana wewe muko na ushirika na Mwenyezi Mungu. Akorwo nĩ ũkwenda kwĩraha wĩrahe tondũ nĩ mumĩranĩtie ngoro na Jesu Kristo. Mũndũ ũkwenda kwĩraha nĩ erahe tondũ nĩ maumĩranĩtie ngoro. Yesu anapenda wale watu wanapendana, wale ambao wanasema upendo ni wa kweli, mke kwa mume, mtoto kwa wazazi, wazazi kwa mtoto. Lakini huwezi ukasema unapenda watu wa huko nje na kwako hupendani. Tunao mafarisayo hata manyumbani kwao matiendanĩte, no mauma nja nĩmendaga andũ angĩ marĩ na hau. Na hiyo inakuwa shida kubwa sana katika familia ya siku hizi. Na hapo ndipo nakuta kuna maafa mengi. Unaweza pata nafasi ya kuita mtu fulani hapo nje sweetheart, na kule kwa nyumba ulisema ya kwanza o muthenya wa mbere uria wamuhaga no ule ali sweet, no kuma hau iliharibika. Wewe ni mfarisayo tu. Mafarisayo ni wengi. Jameni, wacheni tumrudie Mungu, wacheni tuje kwake, wacheni tutubu dhambi, wacheni tutende kama Yesu Kristo alivyosema. Maana matendo yake, kama sisi ni wafuasi wa Kristo, lazima tufuate nyayo zake. Tunazifuata. Tunasikia mambo mengine inakuwa mazito sana wakati unapokuta mtu ati yeye ni Mkristo na unamkuta kwa soko yeye ametukanana pale, unashindwa huyu alikula sakramenti siku ya Sunday kweli? Huyu ni alitegea kweli? Na ndeto icio ndaiguĩra ũrĩa ũngĩ. Na bado hayo mambo Mungu wetu anaandika katika kitabu chake cha enzi. Sisi tunahitaji kuonekana katika ule mti. Niendapo kumalizia niseme haya mambo ambayo yameandikwa katika Timotheo wa pili, First Timothy chapter 3, pale utakuta ya kwamba ukianzia moja kwenda hapo mbele kidogo, si mbele sana, utakuta vile mambo yameandikwa. Wakati wa mwisho kutatokea watu wakaandikwa list yote ni kubwa pale, nene muno, nigukoneka andu endi, watu wanaojipenda. Mafarisayo wanajipenda wenyewe tu, lakini sio wale wengine. Andu endi. Na wengine edibia, wale wanaopenda pesa sana wako. Na wengine ni waegani wanaojisifu, egathi. Hawa ni wale tunasema wenye majifuno. Mundu sijui ni mwĩtĩo ndio amenya ni atĩ no turerwo atĩ egathi, ũngĩigua mũndũ akĩgatha. Lakini katika kitabu cha Mwenyezi Mungu inasema wewe hufai kujisifu wewe mwenyewe, wacha watu wengine wakusifu. Lakini siku hizi yeye ni mwenyewe. Niĩ ũngĩnyona niĩ ndithakaga na mũndũ, na niĩ ndiendaga kũhakwo macũrũ. Macũrũ ndiendaga kũhakwo, no akwĩrire tũnyuaga ũcũrũ ithuothe ũrĩkĩhakĩrwo kũ? Hatupakani. Tiga gũtwĩra ũhoro ũrĩa ũtendaga. Tondũ kuna watu ndienda ndienda, yeye peke yake ndienda ndienda, niĩ ndiendaga irio irĩ cumbĩ mũingĩ, niĩ ndienda cukari, niĩ ndienda kũgũrana. Ũkwaga kũgũrana arabu itakuwa nini? Na ti wega mũndũ ũyũ atũre arĩ wiki. Andũ marerwo arumani, andũ arumani wenye kutukanana. Wakati huo wako Wafarisayo wa aina hii, na alafu matangĩigua aciari ao Mafarisayo ambao hawasikii wazazi wao, Mafarisayo ambao matarĩ ngatho, matarĩ atheru, matarĩ wendani, imeandikwa yote pale. Matangĩteithũrĩkana, kama wakianza kupigana huwezi ukawatenganisha. Na watu wako na vita nyingi. Mafarisayo wako kanisani, pahala tunaambiwa na Yesu Kristo tuwapende wajane.
Wale wameachwa na wake zao na waume zao, tuwapende. Lakini unakuta wako kanisani, hata analete fungu la 10 kweli, hata lije mara 10, kama huna upendo hiyo ni bure. Unakuta mtu kati ya hawa Mafarisayo wamefukusana na wale wajane wameachwa na waume zao na wake zao, waking'ang'ania mali, wanawafukuza kwao manyumbani, bakamaingata. Na nĩ mamaingataga. Ukona mũndũ na ingata mũtumia wa mũrũ wa nyina, na ni ngauga ũcio arĩ kĩguoya, agĩte kũmũingata mũthuri we arĩ ho nĩkĩ? Ithe ti guoya, yeye ni kiguoya tu. Unamfukuza saa ile unajua mmemzika, ati wewe toka hapa, unajua hata hatukuwa tunaambiwa wewe ungekaa hapa miaka yothe, ona tutiathiĩte gũkũracĩria. Na cio ciana ici aciarĩte ciaumĩte rũracio-inĩ kana ciaumĩte mwĩrĩ. Unakuta mambo inaharibika badala ya kupenda, na watu wako kanisani, wengine wamepeleka kotini. Lakini Dhama, buku ya Thama 22:22, mithome wega. Thoma Exodus 22:22. 22:22 yugaga ũngĩgahatĩrĩria mũtumia wa ndigwa andũ njoke manjĩte ngathikĩrĩria ndĩ kũu igũrũ, na ni njũke njũrage athuri anyu na inyuĩ mũikare mũrĩ a ndigwa. Endelea tu. Akorwo nĩ ũĩ kũrĩ kaũndũ karathiĩ ũguo mũtumia ũyũ na mũthuri waku na mũndũ ũrĩa mũhatĩrĩirie mũndũ wanyu na njĩra icio, ti ũmwĩre atige nĩ agũkũragĩra ũcio. Wacha tuwe na upendo ule unaoonekana, maana Mungu wetu ni wa haki. Mimi nataka kumaliza na maneno yaliyo katika Mithali 8:34. Proverbs 8:34 inasema hivi: those who listen to me will be happy. Those who stay at my door every day, waiting at the entrance to my home. Those who find me find life, and the Lord will be pleased with them. Those who do not find me hurt themselves. Anyone who hates me loses love death. Mũndũ ũrĩa ũnjiguaga arĩ na gĩkeno aikaraga o mũthenya thingo-inĩ cia gwakwa, na agaikaraga etereire hau o hau mũrango-inĩ wakwa, tondũ ũrĩa ũgĩte na niĩ nĩagĩte na muoyo, nake Mwathani nĩarĩmũtugaga. Ũrĩa ũtarĩ na niĩ nĩ kwĩyũnũha eyũnũhaga. Arĩa othe mathũraga nĩ gĩkuũ makoragwo mendete. Wale wasiompenda. Stay at the doorsteps of God. Mukae pale. Wale wako na furaha, kaeni ndani ya nyumba ya Mungu, lakini mukae sio hapa ndani tu, hata ndani ya roho mukae huko, ili mufikapo mbinguni, roho hiyo itakapopanuliwa, kila mmoja wenu ataonekana pale. Katika hali ya kujiandikisha, hali ya mbinguni itafanywa hapa hapa, haitafanywa huko juu. Maandishi ni hapa na ni katika hali ya kujuana na Yesu Kristo, kama inavyolingana katika Warumi 9 na mstari wa 10 kuendelea, ya kwamba mtu hukiri na roho yake, lakini kinywa chake ndicho hutamka na kumkiri Yesu Kristo kama Mwokozi. Inabidi kila mmoja wetu, Mafarisayo tulioko nao waache kutenda wanavyotenda, lakini wafanye kazi na matendo yao yafuatane na maneno yao. Na tukifika hapo, Yesu Kristo atapata nafasi ndani ya roho yako. Yule anayempenda amependa kuwa na uhai, yule asiyempenda basi anapoteza uhai. Tusije tukafika pale Mufike pahala ya kuunganishwa na Yesu Kristo, maana you know ourselves here on earth we are defenders, we are defending Christ, defending our defender there in heaven. So you better defend Jesus Christ here on earth as he will do it in heaven. Na ndiposa maandiko katika Ayubu inasema ndina muteteri wa kundetera ndakinya kũu igũrũ. Kunaye wewe unaye huko mbinguni. If you have him over there, you should start from here. Defend him, defend Jesus Christ under all circumstances, kwa njia yoyote ile, na hata wewe peke yako. Everybody will kneel before God. It will not matter whether you are a church minister, it will not matter whether you are a bishop or a pope. Everybody, and even if you will be acquitted, you will first kneel there. Kwa hivyo hakuna mtu hataona Mungu, lakini kutoka kwa Mungu ni sawasawa kutoka kwa jaji. Mtu yeyote lazima aone jaji. Jaji ndio atakayemwachilia, akiachiliwa na kwenda kwake nyumbani. Jaji ndio atakayemfunga, akimfunga na elekeshwa kwa njia hii. Lakini lazima muonane. Huwezi ukaachiliwa kama huko katika jela, huko huko kwa rumande, ufike kwake. Hapa ni rumande tuko, lakini tutafika mbinguni. It is stipulated clearly. Zechariah chapter 9 verse 12. Return to your fortress, you prisoners of hope. Sisi ni wale wafungwa ambao tunatumaini, wafungwa walio na tumaini. Return. Who is your fortress? Hũndũkĩra kĩhingo kĩrũmu, na kĩhingo kĩrũmu nĩ Jesu. Jesu ũcio wona twahũndũka, we will get our names, we will get everything that we desire in heaven. But it will only come when you defend him here as he is ready to defend you in heaven. Na tuombe. Twakushukuru sana Mungu wetu. Twaomba radhi iwapo sisi tumekuwa mafarisayo tunaonena na vinywa vyetu na hatuyatendi, tusamehe sana Mungu wetu, maana pengine ni upungufu wa tumaini. Tusaidie kutumai wema katika maisha haya tuliyoko nayo hapa duniani na hata ya mbinguni. Ongoza watu wako wakati huu wako hapa duniani na hata wafikapo mbinguni. Mungu wetu uwe wa kuwawakilisha kwa Mungu, kwa Mungu. Yesu huo alikufa msalabani na ukanena ukasema yote yamekwisha. Na ni kweli aliishia pale, uongo ukaishia mule msalabani, umaskini uliishia pale, magonjwa ya msalabani, kifo kiliishia mule mule. Tusaidie tusiyarudie yale yaliyoishia msalabani, bali tuyakiri rohoni zetu na tuyatimize kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Maana tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mbarikiwe sana.